38. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe akasema njoo kwa furaha, kwa furaha tutaiona. Mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu.
Warithi pamoja na Mwana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Heri nyinyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mnasikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri nyinyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Heri yenu nyinyi iwapo watu watawachukia, maana hakika tunzo lenu ni kubwa mbinguni. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote.
Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni pamoja. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao ulikaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
The God and Father of our Lord Jesus Christ rejoices at repentance and declares his acceptance. The dead are alive, the lost are found. His goodness and mercy will follow you all the days of your life, and you will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu kwa Mwana aliye
Takatifu.
Haleluya. Tushirikiane kwa wimbo wa furaha, praise.
Makofi kwake Bwana Yesu tukishirikiana. Tutaingia lango lake na sifa moyoni, tutaingia kwa shangwe kuu, tutasema siku njema Bwana ameifanya, tutafurahi kufika. Oh, tutaingia.
Zaburi ya siku, Zaburi 113, Psalms of the day, Psalms 113, and I will read. Praise the Lord, O servants of Lord. Praise the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, from this time forth and forever. From the rising of the sun to its going down, the Lord's name to be praised. The Lord is high above all the nations, his glory above the heavens. Who is like Lord our God, who dwells on high, who humbles himself? Behold the things that are in the heaven and in the earth. He raised the poor out of the dust and lift up the needy out of the heap Of us up, that he may seat him with the princes of his people. He grants the barren woman a home, like a joyful mother of children. Praise be the name. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Our Old Testament reading, we are going to get from the book of Amos, chapter 3, verse 1 to 8. Somo la kwanza tunapata katika kitabu cha Amosi, mlango ni wa 3, mstari ni wa kwanza hadi 8. Lisikieni neno hili alilosema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema, ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatilizia ninyi maovu yenu yote. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba ataguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu? Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegewa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote? Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Simba amekwisha nguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana Mungu amenena, ni nani awezaye neno la kutubiri? Na hili ndilo neno la Bwana.
Second lesson comes from the book of 1 John. Our second lesson comes from the book of 1 John, chapter 1, from verse 1 to 4. And I will read in Jesus' name. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked at, and our hands have touched, this we proclaim concerning the word of life. The life appeared, we have seen it and testify to it, and we proclaim to you the eternal life, which was with the Father and has appeared to us. We proclaim to you what we have seen and heard, so that you may also have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and with his Son, Jesus Christ. We write this to make our joy complete. And this is the word of God.
Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe Bwana wangu, urafiki pia. Sitaogopa vita, wewe ndiwe mweza, sitaiacha njia ukiniongoza. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Dunia karibu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote. Siku zote adui, ndani na nje, Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Nena nami Bwana, kelele za dunia ndizo nyingi sana. Tena kunilipiza au kunionya, tena nikusikie mwenye kuniponya. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Kukufuatao wema uliko wewe, wewe uko nao. Kukutumikia ni vema Bwana, ya kukuandamia. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Nani nikanyange, wewe u mwenye nguvu, mimi ni mnyonge. Nishike daima, mwisho niwasili, mbinguni salama. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Haleluya, imbeni shangwe Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe tena. Situfanye tu hivi. Kuna uchovu asubuhi. Wangapi wamechoka wasimame? It's okay. All of us, let's arise as we praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. It is wonderful to be in the house of the Lord. Tell it to your neighbor. It is wonderful to be in the house of the Lord. It is wonderful to be in the house of the Lord. For it is nice to be in the house of the Lord. One more time. It is nice to be in the house of the Lord. Let us usher in Sister Alice to take us through. Thank you.
Praise Jesus.
Amen.
Praise God. Ambia jirani tunataka kumsifu Mwenyezi Mungu. Alright, let us just clap our hands as we praise the Lord. Tupige tu Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ni asubuhi njema, tumekutana tena ili tuje tukasikiliza neno la Bwana Jumapili hii. Ni wakati njema pia ya kuagana na kusema safari ya kwenda mbinguni bado tumo na tunaendelea pamoja. Bwana asifiwe. Kwa majina, kwa wale wanijui, naitwa Mungu Thomas Ngochi Odingo, mzaliwa kule Kisumu County, mahali inaitwa Nyakach. Bwana aliniandalia kazi hapa. Sasa nimefanya karibu mwaka 7. Katika hizi mwaka 7 nashukuru Bwana, nimeona mkono wake kila wakati. Nimepita mapito mengi na zote katika hayo yote tunamshukuru Mungu. Mimi ni baba wa watoto 4, wavulana watatu, msichana mmoja, na nimeadapt wasichana wawili kwa usaidizi ili nao pia wakuwe na nafasi ya kuishi wakiwa na raha ulimwenguni. Mimi ni mwenye dhambi, praise the Lord. Mimi ni mwenye dhambi, naanguka kila siku, naamuka na tubu, na Bwana anatembea nami baada ya kutubu. Katika muda huu nimekuwa Kisii, nataka kushukuru Bwana kwamba hii muda nimekuwa hapa nimejiongeza mambo mengi yale nisilokuwa nao hapo mbeleni, na hakika nitatoka hapa kama niko na mambo mazuri zaidi. Ninatoka hapa tena nikiwa mzee. Niliingia nikiwa na nywele nyeusi, saizi niko na mvi, nywele nyeupe. Na muda wangu niliokuwa hapa nimetengeneza urafiki na watu wengi. Bwana asifiwe. Hata na watoto wadogo. Niko na roho ya upendo, na hata watoto wadogo wengine wamenizoea mpaka ukafikiria mimi ni rika yao. Ni ile roho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa haya yote namshukuru Bwana. Ninaenda kuhudumu mahali inaitwa Mogongo. Mogongo iko kule Misambi. Kuanzia mwezi ujao nitakuwa kule nikihudumia wale pia katika hii safari. Katika maisha yangu, kosi moja nililosoma ilikuwa inaitwa Back to the Bible. Back to what? Back to the Bible. Ukipatiwa nafasi ya kukaa kwenye pulpit, isikuwe ni mahali ya kufanya nini? Ya kupiga hadithi. Praise the Lord. So we are going back to the Bible to share together the word and the oracles of God. We read 3 books this morning. We read the book of Psalms 113, and the book of Psalms was reminding us how we need to praise the Lord. Kitabu cha Zaburi kinatukumbusha kumsifu Mungu, Zaburi 113. Tumsifu Mungu asubuhi kuchao jua, tumshukuru Mungu jioni jua linapoanguka. So tunamshukuru Mungu masaa zote. Bwana asifiwe. Na jua si linakuja kila siku na linaanguka kila siku. Hatujaambiwa kwamba sasa tumsifu Mungu siku ya Sabato peke yake. Praise the Lord. So the worship of God is from the rising of the sun and when it sets, and it is every day. It is not only on Sabbath. So every day we need to praise and thank God. So God is telling the Israelites, remember, you are my chosen family, in the book of Amos. Kumbuka kwamba nyinyi ni jamaa yangu niliowachagua na nimewajua na nimewatambua. Vile vile sisi leo Mungu akituchagua akatupa nafasi ile tuje tukamwabudu. So usisahau kwamba umechaguliwa. Bwana asifiwe. Umefanya nini? You are chosen for this journey of going to heaven. That is the interpretation of the book of Amos. That time God was talking to them directly. Today God is talking to us through his messengers and through his word, and is encouraging us. So the second part of the Psalm 113, it is saying, tunamshukuru Mungu mtukufu. We are praising the Almighty and sovereign God. We don't have another God but the Almighty God, creator of heaven and earth. He's the one we are praising. People have got smaller gods. People have got gods they call by their own names, but us, we are praising a sovereign God, creator of heaven and is above all the nation. Amesimamia ulimwengu na mataifa yote. Na ni Mungu mwenye huruma. That's another thing we are learning from that book, that God is so merciful. Ni Mungu mwenye huruma.
Kwa sababu wanadamu sisi tu wenye dhambi kila wakati na hatumalizi, baada ametusamea tunaendelea kuishi. So we are serving a merciful God, a God who knows that you are lacking. Mungu yule anajua leo hauna na anakupatia. Mungu yule anajua uko katika shida na anakufungulia njia. Si juzi watoto wengi wamekuwa manyumbani. Sasa pressure ikakuwa mingi kwa mtukufu rais. Akasema watoto waende shule na uniform ya primary. Praise the Lord. Lakini shida ikifika pale kwa mlango, atalala kwa mattress ya nani? Atajifunika na nini? Sawa, aende shule, mwalimu hana shida. Sasa atajifunika na nini? Chakula iko, watashare because sharing is loving. Sharing is loving. But changamoto zingine zimo. So we are asking that God gives our government and leadership appropriate wisdom so that they can handle such matters appropriately. It is my feeling, if I was at a position, hata hii story ya wazazi kila mwaka ati unabeba mattress. Can the school buy mattresses at once? You only carry a box to school. You have to carry a mattress everywhere. So if mattresses were there in school, then the president could have sorted the problem halfway, si ndio? Sasa mattress hakuna shule, hata ukienda shule na bag, that is okay, provided umebeba uniform zako mbili na utashare chakula na uko na mahali ya kulala. So it is a high time that us as parents also, we tell the schools to get mattresses. Instead of buying mattresses every year, let the schools buy mattresses, and these mattresses are kept in schools, so that when the children leave school, they only share their mattress, which is already at home if they have. If they don't have, what they have is what they share. If you share a mat, you are still living. Praise the Lord. Yes, so we glorify God this particular time. Tunamsifu Mungu wakati huu kwa sababu ni Mungu wa ajabu. Kingine ambacho tunajifunza katika Zaburi 113 kwamba Mungu anasema tuangalie pile wale watu hawawezi, wanyonge. Let us consider the lonely, the people who are not privileged, the people who are lacking, so that we live in a society where man cares for one another. Praise the Lord. Where one loves one another. So the book of Psalms is giving us a lot of encouragement as we worship God, and God loves us all, and God provides for us all. Then we too, we need to provide for our neighbors. Don't have everything and your neighbors are lacking. Don't have everything and you are enjoying it alone. Enjoy it with other people. That's what the book of Psalms 113 is telling us as we praise God. And now when you come to praise God and you are doing that, you are praising God truly, because you are able to share with those people who are low, with those people who are lacking. Let's go back now to the book of Amos. Amos is reminding the people of Israel that we need to remember that God is coming to judge on the things that we are doing. Mungu anakuja kutoa hukumu kwa yale mambo tunayoyatenda. Tunapomshukuru Mungu, tumshukuru kwa ukweli na tukumbuke kwamba yale mambo tunayotenda pia yataangaliwa tumekuwa tukiyatenda namna gani. Kwa hivyo tusiwe na upendo, then Mungu pia atatuweka kama hakimu na ataangalia matendo yetu. Ya pili, Mungu anatukumbusha kwamba anajitambulisha kwetu kwamba Mungu ni mtukufu, ni Mungu wa ukweli, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na tunapomsifu tumsifu huyo Mungu wa ukweli. Ya tatu, Amos anasema, je, watu wawili wanaweza tembea bila kuelewana wanaenda wapi ama wanataka kufanya nini? Anasema la, watu wawili lazima waongee kwanza na wakubaliane kwamba tunataka kufanya nini ili tuende pamoja. Mwaka huu tunataka kufanya nini? Mwaka huu tunahimizwa katika tunaita nini ya diocese? The theme of the diocese. Kiini cha diocese mwaka huu inasema kwamba tupandishe viwango, tupandishe viwango ili ziwe juu kidogo. Kama zilikuwa chini, sasa tupandishe kidogo. Sasa ni viwango gani unataka kupandisha? Kama unapiga hatua kwa kuja kanisani, sasa kuja kila mara. Kama unatoa sadaka kidogo, sasa ongeza kidogo. Kama unatoa tithe kidogo, sasa toa tithe kamili. Tupandishe nini? Viwango. Kama unadharau wengine, sasa tuanze kupenda wengine. Hayo ndio standard tunatafuta kwanza kufanya mwaka huu. So Mungu akitujalia, tutakuwa tumepandisha viwango, hata kama ni kidogo tumepandisha. Wale wanaenda shuleni, most schools wanasema our target is 7.5, but we got 7.4. So this time we are going to raise it to 7.45. Even if they raise it to 0.5, they have raised a star.
A standard. So that is our prayer that we cannot walk together before we agree. Hatuwezi tembea pamoja kabla tujakubaliana. So Mungu anatuhimiza kama washiriki, kama wanadamu, tukuje pamoja, tushirikiane, ndio tuelewane, ndio tufanye yale mambo tunayotaka. Kama tulikuwa na makosa kidogo kidogo katika administration, sasa turekebishe. Hiyo ndio kupandisha nini? Standard. Tunaelewana? Kama tulikuwa tunaweka fedha zetu na zitumiki vizuri, sasa fedha zitumike vizuri. Hiyo ndio kuraise nini? Standard. Pesa ifanye kazi ya maana ile inaonekana, ili washiriki wakuwe vizuri. Another thing tunakumbushwa katika kitabu cha Amos, tusikue wafungwa wa dhambi. Let us not be slaves to sin. Kwamba kila siku dhambi ile moja unafanya unairudia, unairudia kila mara, unafanya kile kitu ni kama unasahau. Biblia inatukumbusha kwamba wakati huu tuwe watu watakatifu, tuwe watu wa imani, tuwe watu wa kusimama na Bwana. Kitabu cha mwisho tulichokisoma ni barua ya Mtakatifu John wa kwanza. The letter of John, the first letter of John, ni ukumbusho kwetu kama washiriki kwamba John anasema lile tulilokuwa tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari neno la uzima. Ni reflection kutoka the first book of the Gospel of John. So hichi barua cha pili cha John ambacho is the first letter, barua ya kwanza ya John 1 inatupatia ukumbusho kutoka katika the first Gospel of John. Katika Gospel ya John, John anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Praise God. There before there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Now in this first letter again, John is reminding us, this word we saw it with our own eyes. Praise the Lord. When Thomas came in after disappearing, when Jesus was being persecuted, when he came back, the disciples told him, we have seen Christ with our own eyes. Na Thomas akasema, unless I do what? I see with my own eyes, I cannot believe. So Christ appeared in the presence now of Thomas, and then Christ told Thomas, you know they pierced my ribs, can you feel it? And Thomas felt where the wound was, he cannot heal well, because it was only about 4 to 5 days. Are we together? So the fifth day, now Thomas comes back after running and disappearing. Persecution was so much on the Christian. So they thought they were going to die. But now when he came, now he felt Jesus by his own hand. So this is the confirmation in the book of the letter of John, that we had this word, we had this word, we saw this person, we felt him by our own hands. Praise the Lord. Now today, mchana wa leo, nasi tunaweza kumsikia Yesu, nasi tunaweza kumguza Yesu, nasi tunaweza tembea na Yesu. Katika shida zetu, Yesu anakuja, anatokea na anatatua shida zetu. Katika nyumba zetu, Yesu anakuja, analeta vitu zile hakuwa nayo. So he himself is bringing them, so you are able to touch the things Christ has brought to you. Katika maisha yetu, Yesu anakuja na anatatua matatizo zetu mbalimbali. So confirmation ya ujumbe huu ya barua ya John inatukonfirmia kwamba John anausema ukweli kwamba Yesu amekuja na ako pamoja nasi. So mchana wa leo, katika mambo magumu ambayo tunatatua, tukumbuke Yesu ako nasi. Katika zile vitu tunakosa, tukumbuke kwamba Yesu anatoa. Si mnaangalia reflection directly ya wanafunzi wale wanaenda shuleni, wengine wanaenda na sanduku tupu. Kufika pale, mwalimu mkuu anamkaribisha mtoto na anasema wewe kaa shuleni. Baadaye watu wawili watatu wanaleta vitu, sanduku ya mwanafunzi inajaa. Yesu anatumika katika njia hiyo. So you can be reached by Christ by whatever means. And so Christ is living with us today. So my brothers and sisters, Mungu anatukumbusha mchana wa leo ako pamoja nasi. So Zaburi 113 zinasema tumsifu nani? Tumsifu Mungu. Na tumsifu asubuhi, tumsifu jioni, jua linapotua. Hiyo ndio safari tunayo kama Wakristo. Hiyo ndio mwito tunaitiwa leo. Tukisahau, then hayo baraka yote ambayo John anasema hatutayaona na macho. Are we together? Na tutayasikia kwa masikio, na tutayaguza kwa mkono. But tukiamini tutayaona kwa macho, tutayaguza kwa mkono, Na tutasikia kwa sababu watumishi wa Mungu wanaendelea kunena ujumbe huu mzuri. So wandugu na wadada, wakati huu tunaomba kwamba Mungu atufikie. Let God reach us. Praise the Lord. Let God reach all those people who are needy. Imagine half of the students who read grade 9 are not able to go to school. They would really wish, if you get them speaking in the radio, you really feel in your heart there's a lot of pain that these people desire to have something. So God is calling us as good neighbors. If any of them is within your society, even if you provide some books to that child, that child will be able to learn. And it is not a must that you must learn in the boarding school. Praise the Lord. Sio lazima uende katika shule ya kuishi. Tuko pamoja. Hata day school kuna walimu. Wale walimu wanafundisha day school ndio wale wanafundisha boarding. Ni ile tu nafasi ya kufanya kazi ya nyumbani ndio hakuna kwa boarding. But masomo ni yale yale. So usijiumize sana na wazazi wasiumie sana. Ukipata mtoto wa kijiji ambaye anatembea hana karo, mwambie naweza kukulipia kila mwezi. Na unajua karo ya day school ni lunch. Praise the Lord. Na most schools zinachukua elfu ngapi? 3,000 kwa term. Ni lunch kwa sababu ukiangalia program ya ministry hakuna day school inalipa fee. But baadaye walimu wanauliza pesa ya board, wanauliza pesa ya remedial ili waongeze kufundisha watoto. But hayo ni kwa kuelewana. The key thing is let each child go to school and let us support those children who are needy. Provided you provide something small. If you give a pen, a child will be able to write. If you give a book, a child will be able to learn. Whatever you give, that is the call God is telling us through Amos and through the book of Psalms, that we remember the needy in the society. My brothers and sisters, I wish to end there and let us pray. Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Umekuwa mwalimu wetu mkuu wakati huu katika neno lako takatifu. Unatuhimiza tukumbuke kwamba tuko na wenzetu ambao wana mahitaji katika jamii zetu. Unatukumbusha kwamba Bwana, tujue wewe ndio unafaa kutukuzwa, kuabudiwa na kusifiwa. Bwana, tuelekeze katika njia yako hadi wakati wa kufika kwetu huku mbinguni. Utubariki na utuongoze katika kanisa letu, utuinue juu katika kila hali. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Kristo Bwana na mkombozi wetu. Nikienda nipeleke salamu zenu. Bwana asifiwe.
Ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima.
Amen.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Pamoja na mwamini Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee,
Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu.
Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini,
akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwengu wote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Kae nawe pia.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu. Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, utukufu wako ujaze dunia yote. Ombi la siku na wa bulletin pamoja. Baba wa milele, tujalie. Baba mwenye enzi na mwingi wa rehema, kama vile mwanao alivyoita wanafunzi wa kwanza na kuwageuza wavuvi wa samaki na kuwa waokoa roho, omba basi kama wao sisi pia tuweze kuitia na kutii mwito wake kwa juhudi na kwa shauku. Amen. Usinipite Mwokozi,
Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Sala ya kuomba neema. Mungu Mwenyezi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana.
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe Bwana Yesu,
Kama utakavyo. Tunakuomba mbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliyowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Yesu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho na neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo.
Mfariji peke yako, sina mbinguni wala duniani kote. Bwana mwingine, Yesu wangu, Yesu, naomba naomba Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, tuwainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa mauti, wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sote tushirikiane kwa sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa. Kitujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumtolea Bwana tukiongozwa na wana Praise and Worship katika wimbo ulio Our Bulletin 52. In our Bulletin 52.
We can read while we are standing. All to Jesus, yote namtolea Yesu. Tusimame sisi sote tukiimba huo wimbo.
You and we honor you. Thank you for your blessings, for the offerings and the tithes that we have given. Father, may our giving be of a blessing unto us. And Father, those who didn't have to give today, will you provide unto them. We thank you and we honor you. In Jesus' name we pray.
Praise the Lord. Now, if you are in the congregation, you are a government worker, you are a business owner, can you just step out? We want to pray for you very briefly. If you are a government worker, if you are a business owner, can you just step out? We want to pray for you. Just a minute, please. We've done that in the first service. We want to pray for you also. Government worker, you are a business owner, can you please come? You are waiting for the first person to come. Okay, maybe I will give you a check of 1 billion. You know, people. If you are a government worker, just come. I want to pray for you.
Bwana ni wewe, Wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Thank you. Government worker, you are a business owner.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana.
Father, we want to thank you for these ones who are government workers, who are business owners in our church. The Bible says the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and they are saved. We commit your work to the hand of the Lord in the year 2026. This year, the grace of God will speak for you. This year, the presence of the Lord will follow you. Whatever may be the danger, the challenges, the trials, whatever negativity may befall others, because you have presented yourself before the Lord in the year 2026, you are exempted from job hazard this year in the name of the Lord Jesus. At your places of work, the glory of the Lord will radiate over you. You will set standard, you will break record, and you will be exempted from every negative circumstances this year 2026 in the name of the Lord Jesus. When others are saying that it's a casting down, because you have presented yourself and your work to God Almighty this season, you shall be saying there is a lifting up in the name of the Lord Jesus. Those who are government workers who are due for promotion, we activate your promotion right now in the name of the Lord Jesus. Those who are looking for a better placement, those doors are opening for you right now in the name of the Lord Jesus. For business owners and private, businessmen and women, may more international doors be open unto you in the name of the Lord Jesus. We release you as a church now. Go and do exploits in the year 2026 in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. You can sing for them, let them go back. It is done.
Emmanuel, Emmanuel, we have come to say Emmanuel, Emmanuel, we have come to say Emmanuel, Emmanuel, we have come to say
Praise the Lord. At this moment, before the secretary will give us the announcement, I want Ben to come. Take your time. Okay. Please put your hands together for Venerable Dingo. Yes. Apart from working together, is my neighbor. And then we are friends. He has been doing wonderfully well in this place since I came. I've seen the hand of God upon his life. I've seen the grace of God upon his life. I've seen him being a blessing to many people. Put your hands together for the Almighty God. You know, it was not supposed to preach today, but we just have to step down everyone preaching for him today so that he can speak to us The Almighty God has given him another opportunity to serve in another location. I believe he has mentioned that during the sermon. And one thing I believe is this: wherever you find yourself, leave a legacy. He has left a very good legacy in this place, and I'm privileged and honored to have worked with him. And I want to assure him, as a church, we're going to pray for him now, but I want to assure him that the presence of the Lord will never depart from him. Because that is the most important. That is what makes us men of God. Not this collar, not this regalia we put on, and he knows. What makes us men of God is the ability to impact lives and to change destiny, which he has done wonderfully well. Put your hands together for the Lord Jesus. I said to the church in the first service, I'm personally going to make arrangement that will do a send forth service for him. We're going to call him back, and we're going to make arrangement for a befitting send forth service for him. All departments will be included, the choir, the praise, everybody, all the estate will be included. We're going to make that, plan big one, and we're going to do that to honor him. I'm saying this to all men of God and women of God that are here. Wherever you find yourself, don't pull down anyone. Are you getting me now? Whatever I do to him now, somebody is coming behind me that will do the same thing to me. Are you getting me now? There is nothing we are going to gain pulling down the work of God. He has been a very wonderful brother. On Friday, he was asking some group of people that since we came together, we've never had a day that we disagree and we fought ourselves. It has never happened. It has, and it will never happen. Are you getting me now? Because before we are men of God, we were children of God. So we are a child. So if you just say, I'm a man of God, I'm a man of God, then you are nothing. You must be a child of God and remain a child of God if you want to be relevant in life and ministry. So on behalf of these great people, then, we want to appreciate you. We want to thank you. A day like this is coming for me also very soon. So we want to appreciate you. We want to bless you. We want to say thank you for all that you've done. Can we all rise up for 1 minute? And I want the choir to get a song that you know, a hymn that you know you love most. I'm giving you permission. You are going to sing that for him now before we go. Just think about it in 1 minute, but you should know his song now. Aha, you are in the spirit truly. Let all priests, evangelists, let's stay behind him. Can we come? Then you can step in this way. You elevated. No, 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 not don't face me. Step up and face them. Go.
Bring your anchor hold in the storms of life, when the clouds unfold their wings of strife, when the storm tides lift and the cables stretch, will your anchor drift or firm remain? We have an anchor that keeps us on, steadfast and sure while the billows roll, fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. Will your anchor hold in the straits of fear, when the breakers roll and the reef is near, when the surges rage and the wild winds blow, shall the angry waves let overflow? We have an anchor that keeps us on, steadfast and sure when the billows roll, fastened to the rock which cannot move, grounded firm and deep in the Savior's love. Will your anchor hold in the floods of death, when the waters go to your latest breath? On the rising tide you can never fail, when your anchor holds within the
The Lord be with you. Father, we want to thank you for our beloved brother, our beloved friend, and our beloved father in the Lord. Thank you for his labor of love in your vineyard. None of us here can pay him for all that the Lord has used him for in our midst. Therefore, we return the glory back unto you for all the months, years, and then minutes and seconds of labor in your vineyard. We commit him to your hand as a church. We release fresh grace upon him, fresh power upon him, fresh glory upon him, fresh favor upon him as he moves to the next phase of this assignment. This is a man that is 60 years plus. Lord, we ask, oh God, let him remain fresh. Let him remain relevant. Let him remain impactful. We commit his family to your holy hand. There shall be no loss of any good thing in his hand. Nothing dies in your hand again in the name of Jesus. As you leave this place, oh God, may your heaven be open. As a church, we decree and declare, silver and gold we do not have, but such as we have, we give unto you today, servant of the Lord. Go in the name of Jesus. Go in the presence of the Lord. May your life continually shine for his glory. May you never regret receiving the call of God upon your life. And everyone you've been a blessing to shall in turn be a blessing unto you and your family. We ask all this, O God, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Congratulations. Put your hands together for the Lord Jesus. Do we have the secretary? You can have your seat, everyone. Is the secretary around? Okay. Praise the Lord. Now, immediately after this service, all of us will remain seated. Today is our AGM. And it's going to be very, very brief. You know, we are having our AGM immediately after, and it's only the ministers of God, the lay leaders, will process out on rope, and then we come and join you again. So the praise team will be leading us so that people pray. In 5 minutes, we are back. So it's going to just be that. Okay.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Give a high five to somebody next to you. Mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Want to go into our notices. We welcome you to this service, especially those who are visiting with us for the first time. Is there anybody that is new in our midst? We would like to see you, we would like to acknowledge you, we would like to appreciate you. Is there anybody? Kuna mtu ambaye ni anatutembelea kwa mara ya kwanza? Ah, beautiful. Just rise up.
We want to see you. Beautiful, wonderful, wonderful. Let's just appreciate them because of time. Because of time. Kindly, our ushers, kindly take note of them. Find out where they come from, and please liaise with the estates to allocate them to the right place. Karibu sana. We appreciate everyone for contributing towards the family Thanksgiving. Thank you so much. We are resuming our online contribution for the cathedral expansion, our online contribution, and our chief guest is George Omondi, who is starting from Monday. Kindly let's support in every way that we can. And we're also looking for those who are volunteering to be online guests. Bwana Yesu asifiwe. If the Lord has touched you and you want to raise a standard in 2026, please, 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 through online fundraising and through ensuring that this project that we have started comes to its completion, I ask you to see this man of God. And I think, yeah, to see just a moment before you know you're a chairman. To see this man of God, Evangelist Jack Omondi, I will give him time just to tell us how this second session is going to be, and then for the glory of God. Karibu.
Praise the Lord. Praise the Lord. I just want to say on behalf of the development team, to a big thank you to all of you. You've done wonderful. Just give a clap unto yourself. Now let's give a clap unto the Lord. Thank you so much for that first session that we had for the online fundraiser. We are going to start another one, and I want to request all of us, on behalf of the development committee, we are there to stand with you. I request all of us just to come out and stand with the work of God. If you are touched that you can be a guest, the door is open. Everybody is to participate. And I want to thank everyone who has been part and parcel of this as chief guest. Now, tomorrow, we are beginning with George Omondi. George Omondi, just rise up. That's where he is. Those who know George, let's stand with him. Let's support him. And let's do that which we can so that we just make this a difference. God bless you so much as we plan to give. Thank you so much.
Wapi makofi ya development chair? This is Sir George Omondi, anataka kuwaomba kura. Bwana Yesu asifiwe. Ni kura ya pesa.
To our venerable, to our evangelists, we have teachers, church teachers, we have choirs, children of God, Bwana Yesu asifiwe. My name is George Omondi. I'm blessed with three children, with one wife, Karo. Karo ako wapi? So this week is my week. I'm the host of this week. I'll request for your additional contribution on top of what I'm going to give that God has blessed you with. That is, in a car, I used to say that we have a slogan that says that I and my family, my family and I shall serve the Lord. Huh? But my slogan this week is that kila mtu abebe mkono yake juu. Kila mtu tafadhali, kila mtu abebe na uachie hapo, uachie hapo, na useme hii, na useme, usiiweke chini. My family and I, my family and I shall build the house of the Lord. Thank you very much.
Thank you so much, Sir George. Our dean, we have an evangelist.
Yes,
Yeah, we can organize our We thank the Lord for you. Thank you so much for that. We have already had these prayers for the government workers and business owners. We still pray that the Lord blesses you in every way. Thank you so much. Enjoy the rest of the service. I am Evangelist Chadwick Mume.
Let's stand.
Hesabu 6:24 hadi 26. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu zikae nanyi sasa na hata milele. Neema ya Bwana
wetu Yesu Kristo na pendo lake Mwenyezi Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa hata milele.
Wimbo wa kutoa mavazi kwa wachungaji.
Praise and worship.
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Oe, oe,
namna gani?
Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Oe, oe, Namna gani?
namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Oe, oe, namna gani?
Namna gani?
Baba, namna gani?
Namna gani?
Baba, namna gani? Baba, namna gani? Oe, oe, namna gani?
Oh, namna gani?
Baba, namna gani?
Namna gani?
Oh, imba Baba yo, oh, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Sema Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Asubuhi ya leo ni siku njema yoyo, mimi nimemwona Bwana. Asubuhi ya leo siku njema yoyo, oh, nimemwona Bwana. Sema leo nimemuona Bwana, oh, sema leo nimemuona, sema leo nimemuona. Asubuhi ya leo ni siku njema, nimemuona leo, leo nimemuona. Leo ni siku njema, Bwana ametubariki. Sema leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Sema leo nimemuona, oh, sema leo nimemuona, sema leo nimemuona, maishani mwangu sema leo nimemuona, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
The Lord be with you. Before we start, I want to recognize the Chancellor. Okay. I want to plead with you to come to the front here. We are only privileged to have a you can decide to go to any other Anglican church and stay there, but we are privileged. Thank you. Let me make arrangement for that. So let me welcome the Chancellor. Okay. Mama, please come. Okay? No, it's okay. It's okay. Thank you. All right. Thank you very much. Tenzi number 15. Tenzi number 15. As part of our preliminaries, Tenzi number 15. It's a common one. Go ahead.
Yesu, sina wema wa kutosha, oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu yake, sina wema,
I want you to stop the live streaming. This is peculiar to us here. Thank you. God bless you. Let me put your hands together for the media.